Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais. Kwa upande wa rais sina hofu, anajulikana tu nani anayekwenda kuendelea kuongoza taifa hili kwa kazi alizofanya nzuri, kwa uadilifu wake. Na siku moja nikamsikia mtu mmoja anajitangaza kule, na mimi watu wakiona na mimi naweza kuchukua fomu nigombee. Nikasema wakimpitisha huyu kwenye chama chao, mimi nitamwomba Dr. Magufuli, nipe mimi tu nihangaike naye, wewe kaa nyumbani, mimi nitakutafutia kura. Tazunguka nchi hii kuhakikisha kwamba huwezi kumchukua Rais Magufuli ukamshindanisha eti na kibaraka mmoja hivi anasimama kwenye jukwaa kutafuta kura eti naye anagombea urais wa nchi. Kwa hiyo nafikiri wakimpitisha kwenye chama chake, nitamuomba Dr. Magufuli anipe ridhaa na chama changu cha Mapinduzi nimsaidie tu yeye akae Ikulu, tushindane sisi vijana kwa vijana, alafu tuone nani ataleta kura nyingi kwa chama chake. Ndugu zangu, na kwa sababu nimeona waheshimiwa mamea hapa, nimeona waheshimiwa wabunge, bahati mbaya nafikiri hivi mkoa wetu na meya mmoja tu upinzani. Mambo yanapobadilika bana, mnaweza kuanza wengi lakini mwanzo sio mwisho kwa kweli. Mwanzo sio mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui nini umefanya, lakini naona kolamu inazidi kuongezeka upande wako na inapungua upande wa ndugu zetu. Sasa sijajua Jacobo naye kwa tamani tamani kabisa, wewe ukija huku kwetu utatusumbua kwa sababu CCM hatupigani ngumi. Na yeye amezoea kila pahala anasimama kama bouncer, na ule mwili nao unaongezeka tu. Inabidi meya wa Kinondoni, hebu mtafute Jacobo awahi kwenye kikao bana. Anachelewa kwenye vikao, mambo ya msingi yanapita. Alafu baadaye utamuona yuko Twitter huko anahangaika hangaika utafikiri. Na mwaka huu tutaona tu wale ambao mnahamia Twitter na Instagram na Facebook mkitegemea kuna wapiga kura kule, hamna. Kule watu wanakuunga mkono kulingana unavyokuja. Yaani ukija muongo nao wanakuwa waongo kwako. Ndio maana ukashangaa unapata watu wengi lakini ukiwaingiza barabarani huwaoni, hapo baadaye wanasema umeibiwa kura. Kwa mimi ni matumaini yangu ya kwamba mamea, waheshimiwa wabunge, mtashiriki kamilifu katika mjadala huu. Hatimaye yale ambayo mliyaona hayakuwekwa sawa kwenye manispaa zenu, basi tumieni fursa hii ya kikao hiki kuyaweka sawa, ili hatimaye kwa pamoja tuwaletee maendeleo wananchi wa
Hili la kugombea urais naulizwa kila wakati na nimeshatoa majibu kila napoulizwa, na majibu yangu yako very clear. Nasema hivi, mimi kama ZITTO nautaka urais, lakini urais haupewi kwa matakwa yako wewe. Lazima kwanza chama ambacho umo, kwa sababu hamna mgombea binafsi, chama ambacho umo kikubali, kione utaweza kupeperusha bendera hicho chama. Yaani kwa mazingira ya siasa za Tanzania lazima tuwe na mgombea ambaye anaungwa mkono na vyama vyote vya upinzani ili tuweze kuweka ushindani wa uhakika dhidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo pia ukishavuka kigingi cha chama chako, tunaenda kwenye kigingi cha wengine. Kwa hiyo kama wengine ndani ya vyama vya upinzani hapa nchini wakiona kwamba mimi ninaweza nikapeperusha bendera kwa niaba yao, sitakataa, nitakubali, na nina kila sababu ya kuweza kushirikiana na wenzangu kuweza kuleta mabadiliko ya kisiasa katika nchi. Lakini pili, wenzangu wakiona kwamba kuna mtu mwingine, mwanachama mwingine wa chama cha upinzani, awe ni Chauma, awe ni NLD, awe ni NCCR, awe ni CHADEMA, awe ni ACT, ambao tunaona huyu anafaa kubeba bendera na kugombea, mimi nitamuunga mkono. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni liko wazi na nimekuwa nikilijibu kila wakati. Mimi kama ZITTO nina ambition. Ningependa siku moja niongoze nchi yangu, nifanye mabadiliko yanayotakiwa katika nchi yangu, tutende haki, tukuze uchumi wa wananchi wetu, tuirudishe Tanzania inayoheshimika kimataifa na sio Tanzania ya sasa ambayo tunachekwa kila sehemu tunakokwenda. Tuirudishe Tanzania ambayo haki za binadamu zinathaminiwa na sio Tanzania ambayo Ukigombana tuna viongozi unabambikiziwa kesi za utakatishaji ili ukae jela miaka mingi. Tuirejeshe Tanzania ambayo kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo na sio Tanzania ambayo imejaa hofu kama ilivyo sasa hivi. Ningependa sana kuiongoza Tanzania ya namna hiyo, lakini itategemea na muktadha wa sasa wa wakati wa uchaguzi na nani ambaye tunaona kwamba ataweza kupambana sawa sawa na mgombea wa Chama cha Mapinduzi.
Asante. Swali la mwisho.
Kuongea kitu bila uthibitisho, ndio maana wananiogopa. Kila ninachoongea nina uthibitisho nacho. Rekodi za nchi yetu kuzuia taarifa za Benki ya Dunia ziko wazi, ziko kwenye tovuti, zimefanyiwa uchambuzi. Na swala ni kwa nini wanaweza kajibu wao, kwa nini hawataki raia wa Tanzania wajue kinachoendelea? Hilo wanaweza kajibu serikali. Lakini mfahamu ndugu zangu, hiki ndio kipindi ambacho serikali imejiondoa kwenye uendeshaji wa serikali kwa uwazi, Open Government Partnership. Hiki ndio kipindi ambacho serikali yetu imeondoa uwezekano wa Watanzania kupeleka mashtaka kwenye mahakama ya Afrika. Hiki ndio kipindi ambacho bunge limeondolewa kuonekana likiwa live, lakini kila siku tunaona hata kama Ikulu inazungumza tu na watu inaenda live, lakini bunge haliendi live. Hiki ndio kipindi ambacho tumeona asasi za kiuwajibikaji kama vile ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ikinyimwa bajeti na mdhibiti mwenyewe kuondolewa ofisini kinyume cha katiba. Kwa hii inaonyesha dhahiri kwamba hii ni serikali ambayo inapenda kufanya mambo yake kwa usiri. Na usiri una maana kubwa sana, kwa sababu ikitokea vitendo viovu, ubadhirifu na kadhalika, inachukua muda mrefu sana wananchi kuweza kufahamu. Kwa hiyo mimi sikushangaa nilipoona taarifa inaonyesha kwamba serikali yetu imezuia mara tatu nyaraka za mikopo inayoomba Benki ya Dunia kuwa wazi, kwa sababu tayari tumeona OGP ikitokea, tumeona Asad akiondolewa madarakani, tumeona bunge likiendeshwa kwenye giza, tumeona vyombo vya habari vinavyoshughulikiwa, na nyinyi ni mashahidi kwamba habari yoyote mtakayoandika asubuhi tu mtaletewa barua au mtahojiwa na maelezo. Tumeona magazeti yakifungiwa kwa kutoa taarifa tu, tumeona watu wakikamatwa kwa posti zao tu kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika. Kwa hiyo tunashuhudia serikali ambayo inataka kuendesha mambo yake kwa kificho, na ndio maana imetumia option yake na haijavunja sheria. Asanteni sana. Kwanza, wenzetu wa Chadema wameshaandika barua kwa rais kwa ajili ya tume huru na wanapendekeza iwe namna gani. Sisi kama ACT tunaunga mkono kwa 100% kile ambacho Chadema wameandika kwa rais. Kwa tayari sisi tunaunga mkono, wala hilo halina shida. Na kwamba tume gani, jamani, ukisikia mtu amekuwa mbunge au diwani kupitia upinzani, hiyo vita yake si ndogo, ni vita kubwa kweli kweli. Yaani mtu wa Chama cha Mapinduzi ambaye anakuwa mbunge, kama amepambana ni robo au 10% tu ya mapambano ambayo mtu wa upinzani amefanya. Sasa sisi tunachokitaka tuwe na tume ambayo kila mtu ata play fair, kila mtu atashiriki kwenye uchaguzi, ashinde au kushindwa kwa haki. Na tume huru, huwezi kuwa na tume huru ambayo inateuliwa na mwenyekiti wa taifa wa CCM. Lazima tuwe na mfumo ambao kila mtu ataamini katika ile tume ili uchaguzi uweze kuwa huru, wa haki na unaoaminika. Na sote kwa pamoja kama vyama tunaungana mkono na jambo hilo, na ni jambo ambalo tunalipigia kelele, tutaendelea kulikampenia ndani na nje ya nchi. Tuwe na tume huru ya taifa ya uchaguzi itakayoendesha chaguzi zote mbili, upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara, ili haki iweze kupatikana.
Asante. Onesmo.
Make your day right. Gilly Bonny.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.